Katika sayari hii, kikundi chochote au jamii yoyote inayoishi kwa umoja, upendo na mshikamano, kamwe furaha haiwezi kujificha.
Chama chetu cha Mapinduzi
Furaha hiyo imedhihirishwa na viongozi wa matawi na mashina katika semina ya uongozi iliyofanyika katika tarafa ya Ndungu ndani ya jimbo la Same Mashariki, kwani hata mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Same, Mheshimiwa Abdullahi Suleiman Mnyambo, amelishuhudia hili.
Ndugu zangu, furaha yangu kubwa ya kwanza ni namna mlivyopendeza, kwa sababu sifa ya chama chetu ni kuheshimiana. Mimi niseme mmemheshimisha pia Mheshimiwa mbunge wetu Anne Kilango Malecela.
Chama cha Mapinduzi kimekuwa ni chama ambacho kinaendelea kuwajali wananchi wake, kwani kupitia mkutano huo mbunge wa jimbo la Same Mashariki Mheshimiwa Anne Kilango Malecela ameendelea kueleza namna serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ilivyoendelea kutoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo katika jimbo hilo, ikiwemo sekta ya elimu, sekta ya afya pamoja na miundombinu.
Waziri wa Ujenzi Bashungwa amesoma barabara yetu, alisema hivi: kwa kipindi hiki 2024 2025 tunaanza kujenga kilomita 36 kutoka Ndungu mpaka Mkomazi. Ninachowaomba muongee na watoto wetu, vijana wetu, ni wakati na ni fursa ya kupata ajira. Lakini niwasihi mwambie vijana kwa uaminifu. Mimi nitasimama imara walipwe, lakini na wao wajitahidi kuwa waaminifu. Mwenyekiti, hilo ni hitaji kubwa la hii tarafa, lakini hilo hitaji liko Mabavuna, liko hata Gonji, barabara ya Mkomazi Kisimani sana.
Kula tano.
Hii barabara kwa bahati nzuri, waheshimiwa, mimi niko kwenye kamati inayoitwa miundombinu inayojenga barabara. Mkataba huu umesainiwa, mkaona wako huku kwa sababu wana mkataba mkononi. Mkataba wa kuanzia Mroyo mpaka Same utasainiwa baada ya huu kusogea sogea, manake wakandarasi ni hawa wawili tofauti. Kipindi cha Mama Samia Suluhu Hassan, tarafa ya Ndungu tumepata miradi mingi, tumepata. Samia anakwenda kushinda kwa kishindo, anakwenda kushinda kwa kishindo tarafa ya Ndungu. Kwa nini? Hawa usiwaone hivi, wanaelewa maana ya uchumi, wanajua bila ya barabara ya Mkomazi Kisiwani Same hawatapoa. Oye! Ndugu na Kihurio mko? Mheshimiwa Samia ameleta bilioni 7 za skimu za umwagiliaji, bilioni amna, si bilioni, bilioni 7. Jamani, hizo ni hela ni nyingi sana. Mradi wa Ndungu utaboreshwa, mto Saseni utaboreshwa. Habari njema sana. Na sisi jimbo la Same Mashariki sasa tunajengewa hospitali ya wilaya. Hivi ninavyosema na kiwango.
Imekiona, imekipenda. Hivi ninavyosema na pesa imeingia. Samia amefanya kazi, amefanya kazi sana. Kwa nini namtaja Samia? Jamani, kazi ya kiongozi ni nini? Kuonyesha njia. Ndio. Tunampongeza sana rais. Na mimi wananchi wangu, viongozi wangu, kote mnakopita, msemeeni Samia vizuri anavyostahili. Kwa sababu mwenyekiti, sisi upande wa afya hatukuwa vizuri. Tulikuwa tuna kituo cha afya kimoja tu cha Ndungu. Hapa tulipo sasa hivi mwenyekiti, wenzio tunalinda. Kituo cha afya cha Ndungu kina gari jipya. Kituo cha Miamba nimepokea gari jana. Samia oye! Niwashukuru wenyeviti wa CCM matawi yote. Niwashukuru makatibu wa CCM matawi yote. Narudi kwa wenyeviti na makatibu wa UVCCM, wenyeviti na makatibu wa UWT, wenyekiti na makatibu wa wazazi. Na namalizia kwa wale wakubwa zetu mabalozi na hapa chini ya jua. Mna kazi nyingi sana huko majumbani kwenu. Kilichowaleta hapa ni chama chenu.
Kwenye chama chetu viongozi, kuna miiko ya uongozi, kuna masharti ya uongozi na kuna sifa za viongozi. Moja sifa nzuri za viongozi ni heshima. Na ukiangalia sana katiba yetu inasisitiza sana watu kuheshimiana. Kila mwana CCM anastahili heshima. Hiki mlichokifanya leo, kwanza mmekiheshimisha chama. Wajibu kwenye chama chetu kwa viongozi ni kuitisha vikao, na leo moyo wangu unakaribia kupasuka kwa furaha kwa namna ambavyo mikono niliyoiona ni mingi ya wale viongozi muhimu sana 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 kwenye chama hiki ambao ni wenyeviti wa mashina au kwa jina jepesi wanaitwa mabalozi.
Hakika Mama Anne Kilango anastahili pongezi sana, kwani kila aliyehudhuria katika semina hiyo alionyesha furaha yake pasina mashaka.
Nimefurahi sana kwa tukio hili ambalo mama mbunge wetu amelifanya katika eneo letu. Nimeshukuru sana kwa sababu ametuheshimisha, lakini pia tumepata maarifa mapya. Namshukuru sana, Mungu ambariki na aendelee maeneo mengine na sehemu nyingine, watu waendelee kufarijika na waendelee kupata elimu nzuri. Asante sana.
Huyu mama mimi namwombea Mungu tu ampe maisha marefu kwa alichokifanya, kila mtu anakijua. Yaani Anne Kilango ndio mbunge wetu.
Kwa kweli hili na zoezi la kuitwa mabalozi tulikuwa hatujaitwa hata siku moja. Kwa hiyo limenifurahisha sana, mama amefanya kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kwa hiyo nimefurahi sana. Nimefurahi katika kikao hichi, sijawahi kuona. Nashukuru sana.
Kutoka hapo sina la ziada. Nikiripoti kutoka katika tarafa ya Ndungu iliyoko ndani ya jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambapo ndipo semina hiyo iliyokuwa ikiwahusisha viongozi wa mashina na matawi ilikofanyika. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.